Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwa kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yo producer Khalid.
Yeah, niaje bro?
Safi, nakuaje mzee?
Niko fiti. Oh, yeah, hapo kwa
Nashukuru. Safi. Bwana, kama unavyojua shughuli zangu. Nikikupigia simu hali unajua nini kinaendelea tayari. Unaona, afu uzuri wewe unisumbui najua. Bwana, nipe kamili, nataka kufahamu nini kili happen siku ya Mapiano Fiesta ama Fest kitu kama hicho. Bwana, juzi weekend hapa.
Fiesta.
Nini kili happen mzee? Wajua nimeona story umeandika hapo. Nikapita nayo tayari nikajua hapa kuna kitu hapa. Sasa kwa vitu kama vile. Nini kili happen mzee? Tupe habari.
Walai sijui what happened but nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda, sijui ukiwa I was one of the organizers. Sasa kulikuwa na shughuli mingi, nimeingia, nimetoka.
Naam.
So nilitoka kurudi, I think nilirudi 1 hour later.
Okay.
Technician ananiambia amepeana mic. But sasa shida yake technician aliniambia kuchelewa. Kwa amepeana mic kwa manager fulani wasanii, walai sijui ni wasanii gani, aliyewaeleza si nini na yeye ni si mambo ya wasanii, si mambo yake, lakini akaeleza venye amevaa, alimpa hizo mic na alikuwa ni wapee upande stage, alafu hivyo ndo hakuwaona tena sasa, hakuwaona tena.
So ina maana sasa hawakupanda?
Walai kufigure out ni wasanii gani, nikashinda, nikaitaita watu wale, pengine anaeleza venye si jamaa kwamba si nini na t-shirt ya check sijui nimevaa nini na kofia, alikuwa pale kwa stage akakuja. Sasa walai nikafigure out nikashinda. Wenye walikuwa karibu nikawaita, tukawaelezea, wakashinda. Yaani hivyo ndo mic zilienda. Sasa sijui ni wasanii gani, nasema kweli. Ningekuwa najua singeshapata tu mlangoni nipeni mic. Sasa haziwasaidii. Receiver iko, waliacha receiver, na zile mic ni imported. Alafu sasa ni festive season, mwenyewe nitakuzitumia mic zenyewe ni 40K, si hivyo, unaelewa?
Jamaa shasema nazo.
Si zile za elfu tano tano, elfu ngapi, 40K because ni za big events yenye huwezi compromise na kitu kama mic. Sasa ukiziagizia kutoka hapo in January
Yeah. Da.
zilienda sasa receiver hapo na kulingana na yeye anasema ni manager wa wasanii.
Manager wa wasanii ambao, lakini ngoja, Khalid, kama wewe unajua, unasema ulikuwa one of the event organizers pale. Si maybe by any chance, sema any chance ulikuwa unafahamu labda wasanii gani ambao wataperform vitu kama hizo?
Kuna wasanii wengi waliperform wenye wako kwa program. What happened ni it was open, as in it was open. Unajua kuna ile pale unanijua mimi ama unamjua Blanco ama unamjua Jamal ama unamjua fulani, si unaelewa?
Oh. Yes. Yeah.
Wewe ni msanii, ukuje pale umfuate bana benda kuperform bana, yao na poa, isiwe issue, afuate MC amfuate DJ, oe wacha perform, unaelewa?
Nakusoma. Nakusoma.
Yaani hakukuwa na strict adherence na program kuwa lazima iwe hivi. So kuna wasanii wengi wenye walipewa chance wa perform because walifika wataka perform.
Oh.
Unajua kwenye event huwa wanakuja wengi wataka perform.
Makalenda vitu kama hizo before maybe.
Ilikuwa hivyo sasa, na hakukuwa okay, kuna wenye walikosa of course, lakini wengi walipewa hiyo chance kwa sababu ilikuwa ni event yao. So ni katika hizo group, kwa sababu wale wenye walikuwa na perform program watu tunawajua na hakuna mwenye angeweza fanya hivyo. But kuna wenye walikuja, wenye waliomba chance, wenye walipewa, lakini bado I think hawa particular hawa sijui
Oh, so oh.
it is either time iliisha wakakasika kwenda na mic ama walikuwa ni mission yao kuchukua hizo, sijui walai, kwa sababu huyo nani aliniambia after event inaenda kuisha, ndio naambia by the way kuna mic mbili ziko missing, jamaa ndio akanipea story, kwa sababu mic zilikuwa nne, so mbili ndio asema alizipeana na hazijarudi na wao wasanii hajawaona, but already event inaenda kuisha na hawako already.
Ilikuwa mida kama saa ngapi hivi?
Lakini story kama saa 8 I think.
Da.
Alikuwa story. Sasa kuitaita wale nani, huyu jamaa anamuelezea iko hivi, unamjua labda ni nani? Anapoelezewa, wenye walio karibu wakasema hawajui ni nani.
We.
Ndio hivyo zikaenda mic. So kuna issue hapo nashindwa na handle aje, because msee naye ameingia loss ya 40K.
We.
Na ilifaa kulingana yeye ni wasanii wangu. Wasanii wako walichukua mic zangu wakaenda nazo.
Oh, so lama kwako bado sasa.
Sasa mimi ndio nilikuwa nafaa kuicharge na sound na stage. Nafaa kuangalia, ni mimi ndio nimeenda kuichukua, inafaa zirudi sawa sawa.
Yeah. We?
Japokuwa technician wake ndiye alizipeana, lakini bado iko under the name ya wasanii wangu walichukua mic wakaenda nazo.
Yeah, sure.
So nimefikiria way forward nafanya aje walai, sijui.
We?
Sijui nani anachukua mic zenye hazimsaidii bila receiver.
No. Okay, kwa sababu mimi kama ninavyojua nadhani watu ambao walikuwa official maybe nimeona posta zao watu kama kina hao kina Echo, kina Chino, kina KO, sijui kina Simba Zee wale wa Kilifi. Hao watu waliperform ukiwa?
Hawa thing hata yeye anawajua, thing hakuwa hao. Mimi nilikuwa nakwambia nilikuwa in and out kwa sababu kulikuwa na vitu kadhaa kadhaa vingine unafuata unaleta nini. Elewa. So unakuta sometimes when you perform, hata kwa mfano Angel perform mara kwanza mimi sikuwa.
Okay.
Nilikuja kuta ameperform na mwana ameperform mpaka nikamwambia aniperform ile mara pili, wewe kuwa baada ya perform mara pili kwa sababu yangu, kwa sababu nilimfuata nikamwambia hapana.
Oh.
Tumeperform siku yako nataka perform ni wangu. So akapata tena mara pili siku 7:30 hapo kwa ajili yangu, because sikuwa na performance yake ya kwanza, because kuna vitu kwa vina miss nafuata nini narudi, so nilikuwa in and out. So kuna wenye perform kuwaona, but wale walikuwa kwa poster sidhani, because now walikuwa wameletwa na the organizers.
We? Yeah, well, yeah.
Of course kama umeletwa na organizer kuna heshima fulani unaweka, unaelewa, lazima mtu ni mchizi wako, lazima mtu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Of course, yeah.
So hawa ni watu tu wenye waliamua tu, it is either it was intentional ama sijui, lakini sema tu ni ushamba. Mimi naona tu waliona tu wakienda nazo ni baadhi ni unique hizo mic, ziko tofauti, ziko because ni imported, ziko tofauti na zingine.
Na mnaambia tayari ni zaidi ya 40K lazima nimeweka ambayo kidogo iko tofauti sana.
Tu waliona wanaweza kupiga, ziko hata design yake iko tofauti, hata design yake ni tofauti za mic.
We?
Ni vifupi lakini ni design tofauti. So I think waliona sio naweza zipiga bei waishi, sielewi wala.
Sasa tukipiga bei na receiver imeachwa.
Wanajua wapi sasa? Wanajua ni mic tu, ukienda mahali itaongea. So yeah, hawajui kama lazima receiver.
Itaongea, yeah.
Sijui wewe ndo unajua ni receiver kwa sababu mambo yako.
Yeah.
Yule mtu wa kawaida anajua lazima receiver, hajui.
Aelewe. So okay, so maybe umeamua kuhusisha labda maybe serikali hivi, polisi vitu kama hizo.
So huyo hajui. Hapana, sababu nao serikali lazima ni peana idea ni nani. Kwa mfano nikijua kwa mfano ni fulani.
Oh.
Kuna footage yenye nimeitisha wale photographer yenye yule jamaa mwenye alipeana aziangalie in case atapata ndani.
Okay.
Anaambia tu ni huyu tu. Mimi nilikuwa naambia tu wewe hizo footage ukizipata angalia tu, unaambia tu ni huyu, bora kuna picha yake, mimi nitampata.
Au sio?
Sasa yeye naye amekuwa busy, alienda Kisumu, sijui kuna event gani, mimi sijaelewa.
Du. No.
Mwenye sound amenipigia mic zangu asubuhi, nikakumbuka by the way kuna mic za watu nafaa zirudi. Juu leo watu wako walichukua mic zangu basi. Sasa ilikuwa hivyo. Siwajui kina nani.
Bora pole sana Khalid.
Ningewajua.
Na labda sasa Khalid, labda swali la mwisho tukimalizia. Maybe unajua sasa hivi venye umeingia kwa hiyo industry ya DJ, unaona yani umeingia kabisa huko mzee, eh? Hivi kuna uwezekano wote labda Khalid akarudi kwa music mpaka akachukua msanii akamsaini?
Actually ni vitu haziachani, zinakuanga, you see, ni talent yenye Mungu alinipea, sina nielewa.
Yeah, sure.
So ukiachilia talent yoyote utakuwa kama unamkosea Mungu,
Kabisa.
kwa sababu gift kuna wenye wanatamani kama hiyo na hakuna.
Hiyo ni ukweli kabisa.
So less than one year nimeingia kwa hii DJ industry, but nime achieve vitu mingi zenye watu wamekaa for 10 years hawajawahi achieve.
Yeah.
Nimecheza kila club Mombasa hii yenye kuna ma DJ wanatamani hata mimi wacheze hawajawahi cheza. Sio, unanielewa? Na nimekuwa for 10 years.
Inakusoma alafu branding inaikubali mzee wewe.
Exactly. So kwa sababu hiyo, mimi saizi ni 100% DJ, lakini the next stage I think hii ni kitu nafaa kuja next year, nitakuwa na collaborate na artist.
Oh.
Itakuwa nakaa studio ningoje msanii, lakini kuna project zangu featuring artist.
Shakuelewa.
Unaelewa? So bado nitatumia hiyo knowledge ya production, lakini this time round si kama vile unakaa studio unashinda unangoja artist, hapana.
Shakusoma. Oh.
Mimi ni DJ, niko na msanii na kipaji fresh hapo, anaweza collab naye either in form of album, niko executive producer ama song moja, yani hiyo, yani signing, yes it's possible pia niko na potential, na si lazima nikimsign produce mimi, hapana.
Yeah. Naam. Yeah.
Yeah.
Saizi na view commercially na tofauti as a DJ, na view perspective ya DJ, unaelewa?
Naam.
Kuna ma DJ wengi duniani wanafanya projects na artists, na kama na kuna wenye wameassign, lakini kwenye kufanya haimaanishi lazima yeye aproduce, but kuna project kufanya like me featuring them.
Yeah. Mimi nakuelewa.
Yeah, so that's something in next year I'm looking forward to. The issue tu ni kuidentify na nani na nani. Is it a project?
Hapo sasa.
Is it an EP? Is it an album? Any form of agreement yenye nitaona ni sawa na yenye nitaona naweza ku afford labda ama ni ideal.
Yeah.
Hivyo ndio iko.
Maybe so far so good ukiangalia hivi Mombasa industry maybe kuna yote ambayo unaweza mzingatia. Alikuwa na
In such partnership nategemea na uhusiano wenu, kwa sababu ni partnership.
Oh. Yeah.
Partnership ni ile sasa, kama mimi nimetoa video zangu, pengine hata sikuproduce mimi, nimekulipia audio, nimelipa video, maybe imenicost 200 300,000.
Naam.
Alafu napata kuna wasanii wenye wana maringo, unaelewa, ama kiburi.
Yeah.
So tumefanya labda mimi pengine yaani tunafaa tukua kuna relation yenye naweza kukupigia simu anytime kuna program na nikujumuisha au unijumuisha kwa program yako, kwa sababu we have a project yenye tuna push pamoja.
Kweli.
So it is based on nani tuko na uhusiano mzuri ama nani tunaweza tengeneza uhusiano mzuri wenye tunaweza work together. Yeye akiwa na project ama mimi nikiwa na project, we can work together because iko hivyo na tunaweza push hiyo project pamoja, because kama ni msanii umetengeza alafu hata yeye project hashughulikii na labda hata iko kwa channel yake hata pengine, lakini since wewe umetoa pesa haimuumi na iende kihasara hasara, inakuwa issue bro.
Au sio? Naam. Au sio bwana?
Itategemea sana nani nitaona tunaweza work vizuri kupush project na tuwa pamoja in partnership. Sasa sijafikiria bado, but nita analyze nione nani tunaweza wafanya.
Au sio?
But of course Mombasa ni nyumbani, and at Mombasa they're readily available, unlike wa Nairobi. Sasa tutafanya Nairobi because Nairobi ndio everything.
Yeah, sure.
But kuna advantage ya Mombasa kwa sababu ni mtu kupigia simu dakika 5 iko hapa.
Au sio?
So but bado inategemea pia can we work with this artist na anaweza pata something from him ama can we gain each other, kwa sababu if I spend 200,000 kwa project moja, video, audio, si nini nini, mimi napata nini?
Naam. Return itakuwaje? Return yeah.
Yeye nyimbo ataperform, ikihit ataenda kwa club ataperform na nini.
Hapo sasa.
So kuna hiyo partnership yenye inakuanga normally ya DJs na artists. So mwenye nitaona tunaweza partner na investment yangu haitapotea, tutafanya. Anybody.
Au sio? Basi mwanangu, yani shukrani za dhati sana kakangu, wewe all the best, mimi nakutakia mema tu ndugu yangu.
Inshallah, poa poa bro.
Sawa, asante.